Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani. Penzi la Diamond Platnumz na Zuchu limezidi kupamba moto. Yo, bana, mambo yanazidi kuwa mazuri siku baada ya siku. And right now wameamua kuyaweka wazi kabisa mapenzi yao mbele ya kamera za waandishi wa habari. Bana, hii leo Zuchu pamoja na Diamond wamefunguka mambo mazito kweli kweli, na aliyewachonganisha ni DC wa Instagram, namzungumzia Mwijaku. Kama unavyomjua hanaga mbambamba, yani Mwijaku hana shughuli ndogo. Bana, unataka kujua ni nini ambacho wamekizungumza kuhusiana na mahusiano yao Diamond na Zuchu? Basi tazama video hii mpaka mwisho, mimi nitakujuza bana. Naitwa Charles Skills na haya ni mastori ya Bongo. Subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na stori zote za burudani za moto kama hizi pamoja na breaking news pia. Yo, let's get back in the business. Basi mchongo ni katika safari yao ya kuelekea Moro Town, yani mji kasoro bahari pale Morogoro kwa ajili ya show ya Wasafi Bet. I mean bingwa la mtaa, kwa sababu tunafahamu right now Wasafi Bet wana promote kampuni yao, so wanapiga show mikoa tofauti tofauti. Last time wametoka pale Mbeya ambapo pia tuliona drama kibao za Diamond na Zuchu, lakini right now pia wapo hapo Morogoro sasa, ambapo tayari wamekwisha wasili Morogoro. Sasa mchongo mzima ulikuwa ni katika safari yao ya kuelekea Morogoro bana. Kwanza walipokuwa katika gari, moja kati ya matukio ya mapema sana ya Diamond na Zuchu ni kupakatana ese. Yaani gari ina siti za kutosha tu, lakini Simba bosi mwenyewe kampakata Zuchu. Yao, na Juma Lokole kama kawaida yake naye pia bana huwa hapendi kutunyima umbea, yani Ebola atunyime hela au sio? So Juma Lokole akatudondoshea video hii hapa akishare experience ambayo ipo huko bwana, kwamba hivi ndo vitu ambavyo anavipendaga yeye yao. Lakini kuhusiana na Diamond na Zuchu sasa, Mwijaku alikuwa akiwachukua selfie ya bwana. So Mwijaku bwana akawa anazungumza mambo mengi sana juu ya mapenzi ya hawa watu wawili, huku akizungumza kwamba leo tunaingia sijui Morogoro kwa ukoo wa mzee Nyange mwenyewe, so tunaenda kumaliza kabisa bwana. Lakini Zuchu sasa, moja kati ya kitu ambacho amekijibu na kuacha hoi watu wote ndani ya gari ni kwamba akamchana Mwijaku, hivi nyinyi si mlisema Diamond hafai kunioa?
Morogoro. Mara yako ya ngapi kukanyaga Morogoro Zuchu? Mji wa Mzee Nyange kwa mara ya kwanza unakanyaga, na leo ndio moja kwa moja napeleka. Moja kwa moja napeleka, tunamaliza. Niliwaambia ndoa lazima ifungwe.
Umesema hafai kunioa mimi.
Kwa sasa hivi kwa sababu kisha kuja umeshakanyaga ardhi ya mzee. Laula Maguru Kubwani. Ndio huyo Laula Maguru Kubwani.
Yo, so kumbe Zuchu bwana, hayo maneno huwa yanamuuma. So alificha na nini, lakini unaambiwa sometimes kupitia utani mtu anaweza akaongea ukweli, na hiki ndicho ambacho amekifanya Zuchu. Mwijaku na watu wengine huko Instagram huwa wanamponda sana Zuchu na kudai kwamba Zuchu hawezi akaolewa na Diamond kamwe, hata iweje Diamond atamchezea tu. Na Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao washaongea sana maneno. So mimi nitakuacha umsikilize Zuchu mwenyewe alichokisema na Diamond alichokijibu, lakini kwa sasa mimi nataka nikusanue tu kwamba Zuchu hiyo issue bana, kumbe huwa inamuuma kweli kweli kuzungumziwa kwamba yeye hataweza kuolewa na Diamond, sijui atachezewa tu kama walivyochezewa na wake wengine na nini, noma sana. Kwa hiyo kumbe huwa analiweka tu rohoni, na siku ya hii leo ameamua kulitoa bwana. Lakini Mwijaku bwana yeye amemwahidi Zuchu anaolewa na Diamond, au sio? Na anampeleka kwa mzee Nyange huko Morogoro.
Sasa Diamond naye pia amezungumza kuhusiana na mchongo wa yeye na Zuchu, na ishu ilianza pia kwa Diamond ambapo aliropoka na kumwambia Mwijaku kwamba Mwijaku amekuja Morogoro na mke wake na nini. Hasa Mwijaku naye pia akamwambia bwana hata nawe pia umekuja na mama hapo, yani Zuchu. Lakini akazidi tena kumtupia maneno Zuchu kwamba Zuchu, hebu zaa na Diamond bwana, zaa tutambe mjini hapa. Na Diamond akawa anacheka tu. So utagundua kwamba mapenzi ya watu hawa wawili right now yamekuwa public sana na hakuna tena cha kuficha, au sio? Hapa sasa tungoje ndoa tu, ama unasemaje? Au ni kiki na drama tu za mitandaoni na kutafuta kufuatiliwa kwa kiasi kikubwa, right? Wewe una maoni gani kuhusiana na mchongo huu? Hebu tuachie comment yako hapo, share na sisi mawazo yako. Je, wewe unahisi kwamba hawa watu wako serious ama wanatuektia? Kuna ndoa kweli hapa? Noma sana. Mimi naitwa Charles Skills. Haya ni mastori ya Bongo. Subscribe kama bado hujafanya hivyo, bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zote kila tunapo upload new videos. Okay.